Kontawa, are you dating? You look like you're not single.
I'm single.
Woo!
And I'm single because God is busy to create the best love story for me. That's why I'm single.
Okay. Wale wadada wazuri wote ninawaona kweli Kontawa yuko single. Okay, Kontawa, do you ever kuwa kwenye mahusiano ambayo yashawahi kukuumiza na yalikuwaje?
Kuumizwa. Sijisifii ila mimi sijawahi kuumia. Mimi naweza kusema pia sijawahi kuumia kwa sababu ya maisha ambayo nimeishi. Najua mimi nimeishi maisha yale ambayo mwanzoni kipindi nakuwa mimi nimekuwa nakuwa nakaa na yaani unakuwa unakaa na yani unajua ndugu ndugu na kama kwa ndugu kwa ndugu kwa ndugu. So ukiwa unakaa kwa ndugu kuna siku lazima tu mtapishana. Kuna vitu ukiwa mdogo unasikia vile wanakukosea, yani unakuwa ni kwa nimeishi kwenye zile mazingira kwamba ah, mbona kama naoniwa kweli moyo wangu ukawa ushazoeaga mazingira kama yani kunyanyasika yani kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye engo kipindi nakuwa kwenye mahusiano nikaonaga yani hamna kitu ambacho nitakutana nacho hadi nikae kabisa yani nikose usingizi au sijui yani machozi haya hayaje kutokea.
Sawa, serious au unasema kwa sababu umetaka kusema?
Na sio kwa sababu nipo kwenye kamera. Lakini yani mimi sijawahi kukutana na hilo tukio. Lakini kukutana na matukio kutoka kwa mimi hiyo na yenyewe naona watu washa experience matukio mengi sana. Ila mimi sijawahi kukutana na tukio.
Tukio la mwisho ambalo unalikumbuka ulishawahi kukutana nalo lilikuwa lipi?
La kwani la kufanyaje?
La mahusiano yani ya kutendwa, tukio la mwisho ambalo unakumbuka.
Oya mimi bwana nisiwe muongo. Mwenyezi Mungu shahidi. Ni bwana waga yani dakika ya 17 yani ya mchezo yani waga yani tayari mpinzani anaona kabisa hapa sina changu.
So it's true, Kontawa, you are player boy.
So player simaanishi kama nini ni player, ila anamaanisha kwamba mimi unajua ni ule moyo yani mimi na tatizo moja. Si nimelisi wapi tabia. Nawahi kukinai. Yaani nawahi na huruma sana na mtu. Yaani naweza nikadate na mtu, yani kudate na mtu miaka mingi ni kitu ambacho naweza, lakini kuhisi kama siwezi, yani ile kuhisi kama siwezi kuishi bila huyu, hiyo ndio kitu ambacho yani sinaga, hiyo ndio nishafiligi. Kwa hiyo mara nyingi sana huwaga nipo tayari kwa tukio lolote au kwa matukio yoyote. Lakini pia mimi mtu ambaye nasoma sana vitabu, kwa hiyo ni mambo ya mahusiano nishasoma sana. Yani kwa hiyo kuna muda hata unaona hata dalili, unaona kabisa hizi dalili hizi 1 2 3 4. Ah, hizi stoboi hapa.
Okay. Kitu gani ambacho kinakutana on kwa mwanamke, yani kinakutana on ukimwangalia hivi unaona yani hiki kitu kinanitana on?
Bwana, lazima mwanamke awe na nyama. Mwanamke lazima awe mzuri kidogo. Lakini kitu kikubwa zaidi akili. Mimi napenda sana akili ya mwanamke. Mwanamke akiwa na akili, kuna vitu vingi sana mimi napata. Unajua zile. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nazingatia sana akili. Sababu yani akili waga mara nyingi sana inachukua nafasi kubwa sana. Mimi mwanamke nimeshachana na wanawake wengi sana wazuri ambao niko na wasiwasi kidogo na mawazo yao, yani kwa maana huyu mbona kama atanichanganya, unajua zile.
Na akili zao.
Yani wewe uko kwenye yani section 10 huko mwenzio kwanza yuko kwenye 2. Alafu kila ukijaribu kumuelewesha hivi, unaona naumwa mguu anatibu kichwa.
Hivi Tawa, do you believe kwamba kuna wale wanaume wanaamini kwamba mwanamke aliyeanza naye chini ndo mwanamke ambaye atakuwa naye juu? Wewe unaamini nini hapa kwamba mwanamke ambaye kwa hali uliopo sasa hivi, kwa level uliofikia sasa hivi, unaweza kuwa na mwanamke yoyote, au yule ambaye utatoka naye chini sasa hivi uta grown up naye ndio ambaye unaweza kukaa naye?
Alitoka naye chini ndo ambaye anaweza kawa na nafasi kubwa zaidi. Anayekuja anatokea inategemea. Kuna vitu waga watu wanakuwa kama wana speed hivi. Kuna watu wana vitu fulani vipya vya ajabu. Unaona kashangaa umekutana na mtu anakupa madini hayo mpaka unaona ni kwa ubuzwagi nini? Unachanganyikiwa. So maisha unajua yanakuwa na vitu vingi sana. Kuna muda kuna mtu anaweza kutoka naye chini, ukatoka naye huko. Alafu sometimes akaja kukutupa sehemu ambayo ni wewe ndio wewe una hengenge ujielewe. Alafu baada ya kukutupa pengine ndani ya miezi 5 au mwaka umekiwasha. Ushaona vizuri? Kuna muda sasa unawaza sasa huyu alikata tamaa. Kwa hiyo nirudi naye yule yule niko naye japo nilikuwa namuona yuko vizuri au inakuwaje? Kwa hiyo maisha yana mambo mengi yani, yana vitu vingi. Ila hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye ulipata naye shida ndio ukaenda kupata naye raha.
Kwa sababu pia hata kipindi ambacho mnapata shida waga pia mna mawazo, waga mkiangalia zile vocations za watu wengine wanaenda kwenye mapati ma Dubai mawapi, mnaona, "Ah, one day na sisi tutakuwa, afu wewe one day mmekuwa, afu wewe haupo naye, upo na mwamba mwingine huko ambaye inakuwa sio kweli hiyo. Ah, hiyo sio kweli.